Kwa mara nyingine tena, ujambo mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika Shamba Lulu. Kama kawaida, ITV huwa inakutembelea katika mashamba mbalimbali hapa nchini na kuweza kuangalia wakulima mbalimbali ambao wanafanya shughuli za kilimo, lakini pia huwa tunazungumza na wataalamu wa masuala ya kilimo ili uweze kujua ni aina gani ya kilimo ambacho tunakitembelea kwa siku husika na namna gani ambapo wewe unaweza ukashiriki kwa namna moja ama nyingine ili uweze kufuata utaratibu huo ama kulima au kusikiliza kama unafanya kilimo hicho ni nini zaidi unaweza ukakifanya, kwa sababu huwa tunazungumza na wakulima lakini pia tunazungumza na wataalam. Hapa moja kwa moja nipo na mtaalam wa masuala ya kilimo na leo tupo Bagamoyo na hapa tuna shamba kubwa unaloona hapa. Huu ni muhogo, ni zao ambalo tutalizungumza siku ya leo, na kubwa zaidi ninaye mtaalam wa zao hili la muhogo, kichukulia kwamba sasa hivi hapa nchini tunaweza kwamba zao la muhogo limepata soko kubwa sana, na kuna makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kule China kuhakikisha kwamba zao hili linakwenda kwa wingi, lakini linahitajika kwa wingi sana. Tani 100,000 kwa mwezi zinahitajika kupelekwa kule. Lakini sasa je, tunaweza tukatosheleza? Tutaweza kuangalia mengi namna gani tunaweza tukafanya tuweze tutosheleze. Mtaalam tuko naye hapa, tutazungumza mengi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unaweza kuambia watazamaji ambao wanatazama hivi sasa, we ni nani na kubwa zaidi ni nini ambacho unakifanya kwenye kilimo?
Sawa sawa. Kwa majina mimi naitwa Ismaili Kalimang'asi, natokea katika taasisi au kampuni ya mtandao wa kijani kibichi Tanzania, Mkikita Living Green. Ni mtaalamu wa kampuni katika upande wa zao la muhogo, lakini vile vile sio muhogo tu, katika mazao mengine, lakini nimespecialize sana katika zao la muhogo.
Zao la muhogo kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa anafahamu anaposema muhogo, lakini kwa nje unaweza unafanana namna hii. Ndani ukichomoa huu utakutana na muhogo wenyewe ambao tunazungumza, kwa sababu ni product ambayo unaweza kupata product nyingi. Unaweza kupata majani yake yanatumika kwa kisamfu kama mboga, lakini pia ukichomoa chini huko utakutana na muhogo wenyewe ambao unaweza kutumia kwa vitu mbalimbali kama chakula moja kwa moja, lakini pia unaweza ukakausha ukausaga na ukapata unga ukatengeneza ugali na vitu kama hivyo. Katika zao la muhogo, muhogo ni zao la namna gani?
Muhogo ni zao la aina mizizi ambao chakula chake kabisa kipo chini ya mzizi. Kwa hiyo muhogo kuna mbegu za aina nyingi, lakini katika mbegu hii muhogo hii ni mbegu aina ya kiroba. Ndio, aina ya kiroba. Kwa hiyo katika zao la muhogo tunaanzia katika swala zima la uandaji wa shamba. Kwa hiyo kwanza lazima upate mtaalamu aje kukagua ardhi, je, huu udongo unafaa katika zao la muhogo? Baadaye ndipo unakuja kumshauri yule mkulima kwamba je, hii ardhi yako inafaa kwa zao la muhogo. Kitaalamu ardhi ambayo au shamba ambalo linafaa kwa zao la muhogo, udongo wake lazima uwe udongo tifutifu kichanga, ambapo mizizi ya muhogo pale ukienda kupanda iweze kutambaa vizuri na iweze kupenya vizuri katika ardhi. Udongo wa mfinyanzi muhogo uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwanza kabisa ili uweze kulima zao la muhogo lazima upate ushauri wa kitaalamu katika je, hili shamba linafaa katika zao la muhogo, ndipo sasa unaweza kumshauri mkulima aweze kuandaa shamba na hatua zingine.
Tunapozungumzia hali ya hewa, hali ya hewa namna gani zao la muhogo linakubali?
Katika hali ya hewa muhogo unastahimili sana katika nyuzi joto kuanzia 21 mpaka 27, na ni zao ambalo halihitaji mvua sana, ndio maana tunashauriwa sana katika maeneo ambapo mvua haipatikani sana au katika maeneo ya ukame, muhogo ndo zao ambalo linafaa sana. Kwa hiyo zao la muhogo sio zao ambalo linahitaji mvua sana, ni zao ambalo linaweza kuhimili katika hali ya hewa ambayo mvua sio kubwa sana au mvua ipo chache.
Na tunapozungumza kuhusiana na zao lenyewe muhogo, hali ya hewa ya ukame, na ndio maana tunaambiwa kwamba tuweze kulima mazao ambayo yanastahimili ukame, muhogo pamoja na mtama. Na hali imeweza kutuambia kwamba hali ya hewa ambayo sio mvua sana, muhogo unakubali. Na umetutajia aina ya mbegu. Mbegu hii umetuambia inaitwa kiroba.
Ndio.
Kuna aina ngapi ya mbegu za muhogo?
Mbegu za kitaalamu zipo za aina nyingi sana. Kuna kiroba, kuna naliendere, kuna mbegu zinaitwa msaada, kuna mbegu zinaitwa mkombozi, kuna mbegu zinaitwa mkuranga wani. Kwa hiyo zipo za aina nyingi. Kwa hiyo sasa hizi mbegu mara nyingi sana zinashauriwa kutokana na ukanda. Kwa hiyo kila ukanda ambao unakuwa na aina ya mbegu yake. Kwa hiyo kwa ukanda huu wa Pwani, mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, mbegu ambazo zinatamba sana, ambazo zinafanya vizuri sana, hii mbegu ya naliendere, kiroba pamoja na mkuranga wani, ambazo mbegu ambazo zinaweza kuhimili hali ya ukame na aina ya udongo, na vile vile ni mbegu ambazo zimeandaliwa kitaalamu, zinaweza zikakinzana na masuala ya magonjwa.
Kiroba ukilinganisha na mbegu hizo zingine kuna utofauti gani?
Kiroba shamba la ekari moja tunaweza tukapata kuanzia tani 28 mpaka 30 ukilinganisha na mbegu zingine. Na vile vile sifa kubwa sana hii mbegu ina uwezo kukaa sana muda mrefu sana ardhini bila kuharibika ukilinganisha na mbegu zingine. Kwa hiyo kwa kawaida hii mbegu inaenda miezi 6 mpaka 9, lakini inaweza kukata mwaka mzima, na hata kama mvua itanyesha haiwezi kuoza, kwa sababu tuna mbegu zingine ambapo mvua ikinyesha tu muhogo unaanza kuoza chini. Kwa hiyo mbegu aina ya kiroba unaweza kutofautisha na mbegu za aina nyingine, inaweza kustahimili kukaa ardhini kwa muda mrefu sana, na vile vile mazao yake yanakuwa ni mengi.
Tumeangalia shina kama hili linaweza ukakuta muhogo kiasi gani? Kwa hivyo labda tuweze kuondoka shina moja la nani, kwa sababu mtazamaji, hapa tunapozungumza tayari shughuli za uvunaji zinaendelea hapa katika shamba hili Bagamoyo. Ni Bagamoyo sehemu gani hapa?
Fukayosi.
Sehemu inaitwa Fukayosi na uvunaji unaendelea, na kama unavyoweza kuona ni aina ya muhogo ambao unapatikana eneo hili. Kwa hiyo unapochimbua chini ukivuta hivi unakutana na kitu kama hiki. Huko mjini unakutana wengine ya kukaanga, wengine wanataka kuchemsha na vitu kama hivyo. Muhogo tuko Fukayosi, Bagamoyo, mkoani Pwani, na tunazidi kuendelea mbele zaidi kuweza kufahamu zaidi. Hebu tuje tuzungumze sasa. Kwa mfano kama hapa kwa shina kama hili hapa, muhogo unaweza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7. Unaweza ukapata muhogo zaidi ya huu
Yeah. Kikawaida kwamba zao la muhogo kwa mbegu ya aina kiroba inaweza kuzaa hata mihogo 20. Kwa hiyo inategemea kwenye shina moja.
kwenye shina moja.
Kwa hiyo sasa muda mwingine kwamba tunaangalia masuala kwamba hali ya hewa, kwamba katika masuala ya mbegu inakuwaje, lakini vile vile udongo, kwa sababu tunakadiria kwamba shina moja liweze kutoa yani kilo kuanzia minimum kabisa ni kiasi cha chini kabisa kuanzia kilo 5, lakini maximum unaweza kufika 10 mpaka 16 katika shina moja kilo.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukawa unavyoona unaweza kwenda kilo ngapi?
Hii inaweza kaenda kilo 7 hii. Ndio kilo 7 katika shina, 7 au 5.
Naomba tuweze kutuambia muhogo katika mazingira haya ambayo umeweza kutuambia utayarishaji wake wa shamba unakuwaje?
Muhogo tunaweza tukalima katika aina mbili. Kuna kilimo kile tunaita sesa au kilimo cha matuta. Hii mara nyingi sana kitaalamu inategemeana na aina ya udongo, lakini katika kuandaa shamba, shamba kama lina visiki unabidi utoe visiki vyote, alafu uingize trekta, tunasema plowing, unaingiza trekta, alafu unafanya harrowing, yani kusawazisha ardhi iwe tambarare, kwa sababu trekta likilima lina mtindo wa kuacha misingi. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yanatuama, na muhogo ni zao ambalo linahitaji maji yatuame. Kwa hiyo lazima kwanza ifanye harrowing, baadaye tunabidi tuangalie utayarishaji wa masuala ya mbegu, na mbegu lazima upate zile mbegu ambazo zimefanywa utafiti katika vituo vya utafiti vya serikali au katika taasisi zote ambazo zinafanya utafiti wa masuala ya mbegu bora, kwa sababu ukichukua tu mbegu kienyeji unaweza ukachukua zile mbegu ambazo zina magonjwa. Kwa hiyo kitaalamu lazima ufuate ushauri wa kitaalamu uweze kupata mbegu bora. Kwa hiyo ukishaandaa shamba tunakuja tunapanda na shina kwa shina, yani tunazungumzia shina kwa shina. Yani kutoka hapa mpaka hapa ni mita moja.
Kwa mfano shina kutoka moja mpaka nne.
Mita moja, na kutoka hapa mpaka hapa, ya kutoka shina moja mpaka shina lingine ni 1 meter.
Kutoka wapi mpaka wapi? Yaani kutoka muhogo mmoja shina jingine.
Na kutoka mstari kwa mstari ni mita moja. Ndio maana tunasema katika spacing au katika
Kwa mita moja, mita moja kwenda hivi.
1 by 1.
Kwa hiyo mita moja, moja, moja kama iko minne, kwa hiyo tunapata ile square ya mita moja, moja, si ndio? Asante sana. Lakini tunapo zungumza sasa kwa ule umbali wa hivyo kwamba mita moja, mita moja, kama kukiwa kuna ukaribu kuna tatizo gani?
Ukiwa kuna ukaribu kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu hili ni zao la mizizi. Kwa hiyo sasa kama utapanda muhogo karibu karibu sana, ile mizizi itakuwa inagusana, yani muhogo unaweza ukagusana. Na vile vile kwa hiyo sasa muhogo chini hautakuwa mkubwa sana. Na kitu kingine katika masuala ya magonjwa, kama itakuwa imeshikana sana, kama muhogo mmoja utakuwa na magonjwa, ni rahisi sana kufanyaje kuambukizana. Kitu kingine tena katika masuala ya management au katika palizi. Kwa hiyo sasa kama utakuwa umebananisha sana, yule mtu ambaye anakuja kufanya palizi itakuwa itamnuia ngumu sana. Kwa hiyo ni lazima tuweke katika spacing. Na hiyo spacing kwambia mita moja kwa mita moja endapo shamba ni la muhogo tu. Lakini kama kutakuwa kuna mazao mengine unashauriwa kwamba shina kwa shina uweze kuweka mita 2 na mstari kwa mstari unaweza kuweka hata mita 4.
Unaweza ukapanda nini na muhogo, yani ukavichanganya? Ni zao la unaweza ukachanganya.
Unaweza kupanda mahindi au unaweza kupanda mimea ya jamii ya mikunde, kwa sababu hiyo mimea ya jamii ya mikunde inarutubisha ardhi. Ina tabia ya kuongeza nitrogen, virutubisho vya nitrogen katika udongo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukipanda mazao aina hiyo jamii ya mikunde.
Na tunapoangalia uchanganyaji wa mazao sawa, inakwenda mazao mengine, mfano ukipanda mahindi pia umesema mahindi anakubali kuchanganya na muhogo.
Ndio. Ndio.
Tunapokuja kuangalia kama mazao mengine yanayochanganywa na muhogo yakipata ugonjwa labda, kwa sababu kuna magonjwa kwenye mazao, yakipata magonjwa muhogo hauwezi kuathirika.
Ndio. Hiyo inategemea sasa kwamba kama mpanda mahindi au mpanda maharage kama kwa sababu kuna magonjwa yanatofautiana katika mimea. Kwa hiyo unaweza kushangaa ugonjwa unashambulia mahindi lakini usiweze kushambulia mihogo. Kwa hiyo inategemea wale wadudu ambao visababishi katika ule ugonjwa. Lakini vizuri zaidi katika masuala ya management au katika masuala ya usimamizi ni vyote lazima uweze kujikinga. Kwa hiyo lazima uangalie mbegu ambazo bora na jinsi ya kujikinga nayo magonjwa. Ni vizuri zaidi kupanda mazao ambao yote unaweza kwa manage katika masuala ya magonjwa.
Kuna wakati magonjwa ambayo yanashambulia sana muhogo ni magonjwa ya namna gani?
Magonjwa ambayo yanashambulia sana muhogo ni magonjwa aina mbili. Kuna magonjwa yanaitwa batobato, sawa, alafu vile vile kuna ugonjwa unaitwa michirizi ya kahawia, tunasema cassava brown streak disease, ambayo sasa batobato ni magonjwa ambayo katika majani ya muhogo unaweza kukuta katika,
Kuna jana ambao kama hivi labda ama
hapana, hii ni tunaita nani, michirizi ya kahawia hii. Kwa sasa kwa shamba kama hili, maana yake sasa hapo kama unakuja tutabidi tuchukue hizi mbegu, lazima tupite tuangalie, tuchambue, yani tuangalie mbegu ambazo zikopo sahihi ambazo hazina maambukizi ya vigonjwa.
Hapa umeniambia ni aina ya muhogo ambao kwenye shamba hili umeniambia ni viroba.
Kiroba.
Sawa, kiroba. Viroba. Ni kiroba. Na shamba zima umepanda hiyo aina moja.
Ndio.
Sasa kuna wadudu fulani ambao watu walikuwa wanasema si wadudu watu wamekaa sijui kwenye miogo sana wanapenda kukaa.
Ndio.
Wale ni wadudu wa namna gani?
Wadudu wanaita wadudu kisamvu, wanasema kuna ile logic wanasema kwamba ukila unakufa, ni ilisambaa sana.
Muhogo kwa muda gani sasa tunaweza tukasema tangu kupandwa, tangu tayarishwa, kwa mfano tunapanda leo muhogo, tutaraji baada ya muda gani tunaweza tukaja tukavuna?
Ndio. Muhogo ili uweze kukomaa kabisa ni miezi 9.
Kuna suala la madawa.
Ndio.
Kuna wakati mwingine mazao mbalimbali huwa yanashambuliwa sana na wadudu, na kama ulivyotuambia kuna mdudu ambaye mpaka sasa hivi kwenye tafiti walikuwa anashambulia sana kisamvu, majani ya muhogo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hali kama hii kuna utaratibu, kwa sababu mazao mengine naona huwa wanapulizia dawa nini kwa ajili ya kuua wadudu. Vipi kwenye zao la muhogo?
Ndio. Zao la muhogo napo hayo magonjwa nikutajia batobato na michirizi ya kahawia, kuna mdudu ambao anaita inzi mweupe, white flies. Yeye ndo anasababisha hayo magonjwa. Kwa hiyo sasa unashauriwa kwa kuprevent, yani au kwa kukinga mwanzoni kabisa unaweza ukapulizia dawa kusudi yule mdudu akija hawezi kufa, asiweze kusambaza ule ugonjwa. Lakini kama utakuwa tu umechukua mbegu ambazo mbegu safi, mbegu ambazo zipo zinakinzana na magonjwa, unaweza usitumie. Kinachotakiwa kwamba chanzo cha mbegu ndio kitu muhimu sana. Zile mbegu zimetoka wapi?
Hebu niangalie kwa mfano,
Ndio.
nachukua hii nachukua ili nani hapa. Kwa hiyo mbegu tunaposema ni hiki.
Mbegu ndio hii hapa, na unashauriwa kwamba ukate hii sehemu ya katikati.
Aha.
Unakata juu na hapa chini, hii sehemu ya katikati ndo ambayo inafaa.
Aha. Ndio inafaa kabisa.
Na unaona hii tunasema katika mbegu ya muhogo kuna vitu tunaita macho. Haya hapa haya.
Aha.
Haya ndio yanayochipua, haya yanayochipua yanayotoa majani. Kwa hiyo katika mbegu ipingili tunaweza kukata katika sentimita 18 mpaka 25.
Majani yale.
Tunashauriwa macho yaanzie 4 mpaka 6. Haya hapa kusudi kuhakikisha
Kwa nini huku chini haikufai?
huku chini haikufai kwa sababu tunaona kwamba yani imekomaa sana, yani kwamba imepita wakati. Kwa hiyo lazima tuchukue sehemu ambazo zipo sehemu ya katikati. Huku chini mbegu ambayo ukipanda haiwezi kufanya vizuri sana.
Kuna wakati tunakula, weka chini tafadhali. Kuna wakati tunakula muhogo naambiwa huu muhogo mchungu.
Ndio.
Ni nini kinasababisha mpaka muhogo unakuwa kwenye hali hiyo?
Muhogo kuwa mchungu inasababishwa kwamba mbegu unapokupanda sana mbegu zile zile kurudia kurudia kurudia, na vile vile swala kwamba muhogo ukikaa sana shambani kuna sumu katika ule muhogo ambao inaitwa cyanide, ikizidi sana ile inasababisha muhogo kuwa mchungu. Kwa hiyo ndio maana muhogo lazima tuvune katika wakati. Ukivuna tu muhogo ambao katika wakati na hamna kabisa kusema kwamba mbegu kabisa moja kwa moja zinakuwa chungu. Kwa hiyo kiwango cha muhogo kukaa shambani na vile vile kurudia rudia mbegu kwa muda mrefu.
Tunapoliangalia hili shamba, shamba hili lina ukubwa wa ekari ngapi?
Ekari mbili ili shamba kubwa, ekari mbili.
Mbili tu.
Ndio.
Na kwa ekari mbili tunaweza tukapata muhogo kiasi gani?
Kwa ekari mbili tunatarajia tupate tani kama 32.
Tani 32 za muhogo ukiweka kwa ekari 2 na ambazo ziko kwenye shamba hili la ekari 2 la mkulima.
32. Ndio. Ndio.
Baadaye utapata nafasi ya kuweza kumwangalia mkulima mwenyewe ambaye anahusika na shamba hili. Tupo leo, tutatuia radhi kidogo, unaweza kuona na sisi tunavuja majasho kidogo kwa sababu hali ya hewa tuliyokuta leo hapa shambani ni ya jua kidogo. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona jua lipo, muhogo uko hapa, na kwa hali tunavyoona ni hali ambayo miogo ambayo imekubali. Mtazamaji, unaangalia Shamba Lulu, kipindi mahususi kabisa kwako cha kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo, na leo tupo Bagamoyo. Tumekuja hapa kuangalia shamba la muhogo, shamba la ekari 2 ambapo tumebahatika pia kuweza kuona namna ambavyo wanavuna miogo. Miogo iko kwenye hali ya kuvunwa sasa, na unavyoona si ile miti ambayo inakwenda juu zaidi, ni hapa. Huu hapa chini tukichimba tutakutana na muhogo, na mfano tumeweza kuona aina ya muhogo ambao unapatikana kwenye mbegu hii ya mbegu gani umetuambia?
Kiroba.
Ya kiroba. Na moja kwa moja mtazamaji, huyu ni mtaalam ambaye tumekuwa naye hapa, tumejadiliana naye mengi, Bwana Ismail, lakini ni vyema zaidi ukapata nafasi ya kuweza kumwangalia mkulima. Yeye ni mtaalam ambaye amelisimamia shamba hili tangu hatua ya awali mpaka sasa hivi wameamua kuvuna. Kwa hiyo tutapata nafasi kuweza kumwangalia mkulima naye aweze kutuambia ni nini ambacho kilimsukuma mpaka akaamua kulima zao la muhogo. Mtazamaji wa ITV, bado tupo kwenye Shamba Lulu na tuko shambani Bagamoyo, na leo tunazungumza kuhusiana na muhogo, na nilikwambia tumezungumza na mtaalam, lakini sasa hivi tutazungumza na mtu ambaye anamiliki hili shamba. Habari, unaitwa nani?
Nzuri, naitwa Teresia Chacha.
Teresia Chacha. Karibu sana.
Ndiyo,
Naweza kuambia Teresia Chacha, wewe ni mkulima na uliamua kuja huku na ukapata shamba na moja kwa moja umeamua kulima zao hili la muhogo.
ndiyo,
Hebu tuweze kuambia ni nini kilikusukuma mpaka ukaja huku na ukasema kwamba nilime muhogo?
ndiyo. Kwanza msukumo wa kuja huku ni asili ya kupenda kilimo. Kwa hiyo napenda kilimo na nikuja kulima muhogo hasa baada ya kuhamasishwa na mtandao wa Kijani Kibichi Tanzania kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kilimo cha muhogo. Kwa hiyo tukahamasishwa, basi na mimi nikapenda, nikafuata ushauri wao, nikaelekezwa namna ya kulima, ndio mpaka hivi nilivyolima.
Naam, na sasa hivi umelima kwa ngapi pengine kuvuna ama ndo hivi ndio unavyovuna leo? Tunaona kwamba ndio mazao yako ya kwanza kabisa kuweza kuyavuna tangu umeanza kulima kilimo hiki.
Kwa kushirikiana na mtandao wa Kijani Kibichi, hii ni mara yangu ya kwanza. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nalima kidogo, si kwa kitaalamu sana, na mazao mengine mengine hapa hapa na mazao mengine mengine kama mahindi, nani kidogo, mkunde.
Hapa hapa
Lakini baada ya kufuata utaalamu wa ushauri wa Kijani Kibichi, hii ni mara yangu ya kwanza leo kuvuna.
ni nini kilikokuvutia kutoka mtandao wa Kijani Kibichi?
Kilichonivutia mpaka nilime kwa kufuata ushauri wa mtandao wa Kijani Kibichi, kwanza ni faida. Hata kabla hujaipata, kila mtu anapenda kufanya kazi, basi iwe na matunda mazuri, upate faida ya kutosha. Kwa hiyo nimekuwa nikilima bila kupata mazao ya kutosha. Sasa mtandao wa Kijani Kibichi kwa sababu wana wataalamu wa kilimo na wataalamu mbalimbali, baada ya kusikia wana shughuli hizo, basi mimi niliwafuata na ndio nikaja na wataalamu mpaka huku. Kwanza wakaangalia ardhi, sehemu inafaa kulima miogo, wakaniambia hii sehemu inafaa, basi na wakanielekeza namna ya kulima hatua kwa hatua, ndio mpaka hivi nimelima.
Mtaalamu ametuambia kwamba ardhi inayotakikana ni njoo tu tuweze kuangalia. Ardhi inayotakikana ni aina hii ambapo kunakuwa kuna mchanga na si udongo.
Ndio.
Ulipata ushauri kwanza ndio ukaja kutafuta shamba sasa lenye mchanga, ama ilitokea tu kwamba shamba lako lina mchanga ukasema kwamba inafaa sasa kwa kilimo cha muhogo?
Hapana, shamba nilikuwa nalo kabla ya nani. Kwa hivi sasa nilivyokuwa naliona mimi mwenyewe, nilipopata kwanza maoni yao kwamba mhogo unafaa kulima kwenye eneo ambalo ni la mchanga hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikawaita, tukaja na wataalamu wakazunguka katika shamba langu hili na wakaona hili eneo ndio linalofaa kwa kilimo hicho.
Kwa mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi anatazama Shamba Lulu hapa, Labda ungeweza kumwambia gharama, mtu anaweza kaa anaogopa kusema zao la muhogo pengine ni ghali au gharama sana kuweza kuliandaa.
Ndio.
Ni gharama kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kulima muhogo?
Kwanza kila kitu kikichukua kina gharama zake. Lakini kama unataka kulima muhogo, kwa upande wangu mimi nilihesabu kwamba si gharama sana, hata kama ni gharama, lakini kama nitapata faida basi niweze kufuatilia hizo gharama, nilime kwa utaalamu ili pia niweze kuvuna vizuri.
Kwa shamba la ekari 2 ambalo unalo hapa, kwa mtu wa kawaida unadhani anaweza akatumia kiasi gani?
Kwa mimi hili shamba linigharimu kama 550,000.
500,000 tu na nusu.
Ndio.
Na leo hii unavuna.
Ndio.
Unataraji kuvuna shamba lote ama unavuna kwa kiasi gani? Kwa sababu tena upande huo tayari tumeona umeshavuna na bado wanaendelea watu kuvuna upande huu wa pili.
Ndio. Ndio.
Katika uvunaji labda unaweza ukatuambia nini? Kwa muda gani utakuwa umelimaliza? Na naamini sasa hivi iko tayari.
Iko tayari. Nafikiri kama siku 4 litakuwa limeisha.
Lote. Na tayari unakuwa na tuzungumze kuhusiana na swala ambalo naamini lengo likakufanya mpaka ulime si kwenda kula tu, lakini bila shaka kutafuta masoko na kwenda kulima.
Ndio.
Hali ikoje ya soko la muhogo? Pengine unafanya utafiti wote wa masoko ama kuna mtu anakutafutia masoko? Kuhusu soko ni vipi? Unazungumza na mteja ndo anakuja kuvuna?
Kwa kuhusu soko kwa shamba langu hili mimi sijapata shida, ni mtandao wa Kijani Kibichi ndio watafutaji wa masoko. Ndio waliotafuta masoko, kwa hiyo tunavuna, tunapeleka huko walikopata masoko.
Kuna taarifa kwamba China inahitaji sana muhogo sasa hivi, lakini kwa hali ambayo tunalima si kwa hii eka 2 ambayo inaweza kusema ikaja ikatosheleza, na wanahitaji kiasi cha tani 100,000 kwa mwezi iweze kufikia kule, na wao kule sio kama wanatumia kwa chakula wala nini, lakini pia kuna nishati mbalimbali ambazo wanazitumia kutengenezea kutokana na zao hili la muhogo.
Ndio, ndio. Ni sawa.
Taarifa hizo umezipata?
Taarifa hizo nimezipata, nafuatilia sana mara nyingi vipindi vinavyohusu.
Unafanyia vipi kazi swala hili na hasa kwa zao la muhogo, kwa sababu ni zao ambalo watu walikuwa wanaona zao la ukame, zao fulani hivi duni, lakini sasa hivi imeonekana kabisa kwamba zao la muhogo sasa linahitajika na nchi tajiri, nchi ambayo imeendelea, nchi ambayo iko mbele sana kiuchumi.
Ndio.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanatazama hivi sasa, hasa wanaohitaji kulima?
Ninaambia Watanzania wenzangu tulime, kwa sababu kama Wizara ya Kilimo imetuhamasisha, kuna uhitaji mkubwa wa zao la muhogo na tayari kwa mwaka huu wataingia mkataba. Basi tulime, tusidharau kilimo, kwa sababu tusifikiri kwamba pesa inatafutwa mjini tu. Kwa imani yangu kwamba pesa iko shambani, kwa sababu si muhogo tu, kuna mazao mengine mbalimbali. Lakini kwa sababu tumesikia fursa ya muhogo ipo, basi mimi mwenyewe nimependa nijikite katika kilimo cha muhogo. Hapa nimeanza na heka 2, lakini kwa msimu ujao, tuseme msimu huu, baada ya kutoa muhogo nitalima zaidi, walau nifike hata heka 8 10 hivi.
Ekari 8 mpaka 10.
Ndio.
Ndivyo dada Teresia anavyoweza kuweza kutuambia na kuhusiana na zao hili la muhogo, na ni zao ambalo linastahimili ukame, zao ambalo linaweza likalimwa mahala popote, lakini mtaalam ameweza kutuambia kwamba zao hili unaweza ukalima sehemu yoyote hapa nchini, lakini pia inategemeana na mbegu. Kwa mfano mbegu iliyoko hapa ni aina tofauti kabisa na mbegu ambayo unaweza ukaipanda sehemu nyingine tena. Hii mbegu ambayo imepandwa hapa inaitwa kiroba, na kuna mbegu aina nyingi ambayo mtaalamu wetu kama umeweza kufuatilia Ismail ameweza kutueleza mengi kuhusiana na zao hili la muhogo. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na zao hili tayari kuna mazungumzo kati ya serikali yetu pamoja na serikali ya China kuhitaji zao hili la muhogo kwa wingi, na sasa ndio hivyo wakulima tuweze kuchangamka. Tani 100,000 kwa mwezi inabidi tu supply muhogo kule China, lakini je, tuna uwezo huo sasa hivi? Mahitaji bado yameonekana ni makubwa na utoshelezaji wetu inaonekana bado ni mdogo. Kwa hiyo tunaweza tukahamasika zaidi tukalima zao la muhogo ili tuweze kupata masoko zaidi huko, na soko la uhakika tayari lipo. Kwa hiyo tunahamasishwa sana tuweze kulima zao hili, zao la muhogo. Zao kwanza linastahimili ukame, lakini ni zao ambalo linaweza likastawi mahala popote pale kwa hali ya hewa ambayo hata ile si rafiki sana kwa mvua na nini, kwa sababu zao lenyewe halihitaji sana mvua.